Okay, sasa Nissan Dualis inakuja na matoleo mengi ya engine. Upande wa petroli inakuja na engine mbili tu, ni HR16 DE CC 1600 ikiwa na horsepower 112, lakini pia kuna CL2000 MR20 DE. Hii ina horsepower kama 140, lakini upande wa diesel kuna CF 1500 K9K, kuna CC 1600 R9M na kuna CC 2000 M9R. Sasa upande wa petroli hizi ni engine ziko very reliable, ni engine ngumu, I can recommend. Lakini upande wa diesel naweza nikasema well, achana nazo kwa sababu zina matatizo ya EGR, zina matatizo ya DPF. They are not worth it. Lakini upande wa gearbox unaweza ukapata gear 5 manual, gear 6 manual au CVT. Sasa gear 6 manual na gear 5 manual they are very reliable. Lakini sasa CVT bwana, hapo ndo kuna zimekuja na matatizo fulani mengi, na hasa zili affect Nissan za CVT kuanzia 2003 hadi 2010. Tatizo la kwanza ni juddering. Juddering ni tatizo ambalo unakuwa kama kuna vibration. Unaendesha gari unasikia kama kuna vibration au shaking. Na mara nyingi ni ile belt ya CVT ikiisha inaanza kuslip. Ikianza kuslip unasikia hizo vibration. Na Nissan wali recognize hili tatizo wakatoa TSB kwa technician wao. TSB ni Technical Service Bulletin. Ni maelekezo ambayo waliyatoa Nissan kwa technical support yao kwenye dealers jinsi ya kutengeneza hili tatizo. Kwa hiyo Nissan walitoa software update kuconquer hili tatizo, na hii software update ilikuwa inatolewa kwenye transmission control module. Ikisense au ikitambua kuna any shaking au vibration kwenye gearbox, ina register code na kwenye memory. Kwa hiyo kulikuwa kuna kodi za aina mbili. Kulikuwa kuna P17FO. Kwa P17FO mara nyingi ilikuwa hii kodi ikitokea mara nyingi ni kubadilisha gearbox nzima. Lakini kwa kuna kodi nyingine inaitwa P17F1. Sasa P17F1 ilikuwa wanaangalia zile belt na hali gani, imechoka kiasi gani. Je, ni valve body tu ya belt au ni entire transmission inabidi ibadilishwe. Lakini tatizo la pili ni abnormal noises. Unaweza kuwa unaendesha Nissan Dualis yako ya CVT, unasikia kama vitu vinajisaga hivi, kama mashine ya kusaga, grinding noise. Mara nyingi ni bearing za kwenye ile puli zinakuwa zimeisha, koni za kubadilisha. Lakini tatizo la tatu kubwa ambalo lilikuwa ni la hatari kabisa ni overheating. Sasa belti na puli zinapofanya kazi za hii CVT zinatengeneza temperature au joto. Sasa ilikuwa zinatengeneza joto kali kuliko engineer waliotengeneza hii gearbox walitegemea. Kwa hiyo sasa hili joto lilikuwa linashindwa, ile cooling system ya kwenye gearbox inashindwa kupoza. Kwa hiyo mara nyingi hii gearbox iki overheat inaingia kwenye fail safe mode au limp mode, inaji shut down, unaona gari ina lose power, hasa kama uko kwenye kilima and so on. Kwa hiyo Nissan walitoa TSB ya kuweka external cooling system kwenye hizi gearbox, lakini nazo baadaye ilikuwa pia zinaleta shida. Kwa hiyo ni hao matatizo. Lakini vile vile ilisababisha matatizo Nissan kuongeza warranty mpaka miaka 10 kuanzia gari za 2003 hadi za 2010. Lakini pia matatizo yametokea kwenye gari za CVT za Nissan kuanzia 2012 hadi 2017. Wali extend pia warranty kutoka miezi 60 mpaka miezi 84. Lakini cha kuelewa kizuri ni kwamba hizi generation hii ya Nissan CVT imetengenezwa na kampuni moja wanaita Jatco. Sasa Jatco wamekuwa wanajulikana sana kutengeneza CVT transmission ambazo zina matatizo. Ukiangalia gari kama Dodge Caliber, ukiangalia gari kama nani wanaita Jeep Compass, pia zina matatizo yao. Kwa hiyo kama unataka kununua Dualis, naweza nikakushauri nunua 6 speed manual au 5 speed manual. Ukinunua ya CVT hakikisha unafanya service kwa wakati. Na hii ni Nissan CVT, na kushauri ununue gearbox ya CVT ya Nissan special. Na kama unafanya service hasa yenye CC 2000, tumia 5W30 oil ya Nissan. Hapo utakuwa umewin fresh kabisa. Ukiona hayo matatizo, make sure unaenda kwa mechanical aliyoko karibu wako wa Nissan, mtaalamu aweze kukusolvia hayo matatizo. Matatizo ni hayo tu.